Kuna waganga watakwambia niletee kuku wa bluu, kuku wa yellow. Ukiangalia hao kuku umeona kala kama hiyo kweli. Semi kitu. Tukiwa bado katika kilimo biashara. Kadhalika katika makala ya kilimo biashara tunaangazia ukulima wa mmea wa brokoli katika kaunti ya Nakuru ambapo hupandwa na kukuzwa kwa mauzo ya masoko ya Ulaya. Aidha, mmea huu hukuzwa hususan kupitia njia ya unyunyiziaji ama umwagiliaji maji. Tulizuru shamba la Great Rift Feeds and Foods Limited na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Nakuru mjini Naivasha, shamba la Great Rift Foods and Feeds Limited ni miongoni mwa mashamba machache nchini yanayokuza mmea wa brokoli ambao faida yake si kidogo, kulingana na msimamizi wa wakulima katika shamba hili. Mmea wa brokoli ni mojawapo ya mimea katika jamii ya kabichi ambao maua yake ndiyo huvunwa na kuliwa. Mkulima Yunia Katuva anatuelezea kwa ufasaha njia mbili katika maandalizi ya kukuza mmea huu wa brokoli.
Wakati wa kupanda, wakati siku ya kupanda, kuna bed inafanywa pre-wetting before planting. Sasa tutapanda kesho, leo ina pre-wetiwa ndio ikuwe wet, ndio wanakuja sasa na jembe na kuna spacement ambayo wanatumia ya 25 to 20 ambayo unapima distance ya mboga moja kwa ingine.
Shamba hili hutumia njia ya unyunyuziaji katika mazao ya brokoli kama inavyodhihirika wakulima wakiwa katika harakati za kuvuna. Wakulima hawa wanatujuza pia, kama mimea mingine, upanzi wa mmea wa brokoli unahitaji usafi ili kuzuia hasara iletwayo na magonjwa yanayohusishwa na mmea huu.
Hiyo young crops haiwezi pita 2 days kama haija irrigatiwa, juu unajua ni young crop na inahitaji maji at least.